Penda mnautaka tena, mmeuzoea. Tutakachokifanya, tutaongea na viongozi wetu, na uzuri Mokola wako hapa ambao ndio wadhamini wakuu kwenye michuano ya kitaifa kwenye mechi ya robo fainali tutakapoenda kuanzia ugenini hapa Mwembe Yanga, tuweke TV kwa pamoja, tuangalie pamoja, na utamaduni huo utaendelea kwenye nusu fainali na fainali yenyewe. Lakini mechi ya marudiano, wana Simba wote tunawahitaji Benjamin Mkapa, mechi ya robo fainali bila kukosa. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kutuitikia, asanteni sana kwa kuja, tunawapenda sana. Moto ndo kwanza umeanza, tumerejea kwenye hatua zetu za kila siku, robo fainali. Sasa ndiyo tunaanza mashindano, sasa ndiyo tunaanza kutafuta malengo tuliyojiwekea msimu huu. Robo fainali hayakuwa malengo yetu, robo fainali ilikuwa ni njia yetu. Tumeshafika kwenye njia yetu, sasa tunaelekea kwenye malengo yetu. Tushikamane wanasimba, tusimame imara wanasimba, tusimame pamoja wanasimba. Mwaka huu timu ya kufanya vizuri tunayo, nadhani mmeona wenyewe wachezaji bora tuliokuwa nao, makocha bora tuliokuwa nao, lakini umoja na mshikamano wa viongozi wetu tukiongozwa na rais wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Mohamed Dewji. Mambo hivi sasa yako bulbul ndani ya klabu yetu, tukisimamiwa shupavu kabisa na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu. Nami niko hapa kuwapa salamu zao ya kwamba mwaka huu wana Simba mtafurahi sana. Asanteni sana.
Muda wa kula ngoma.
Mmeupenda, mnautaka tena, mmeuzoea. Tutakachokifanya, tutaongea na viongozi wetu, na uzuri Mokola wako hapa ambao ndio wadhamini wakuu kwenye michuano ya kitaifa kwenye mechi ya robo fainali tutakapoenda kuanzia ugenini hapa Mwembe Yanga, tuweke TV kwa pamoja, tuangalie pamoja, na utamaduni huo utaendelea kwenye nusu fainali na fainali yenyewe. Lakini mechi ya marudiano, wana Simba wote tunawahitaji Benjamin Mkapa, mechi ya robo fainali bila kukosa. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kutuitikia, asanteni sana kwa kuja, tunawapenda sana. Moto ndo kwanza umeanza, tumerejea kwenye hatua zetu za kila siku, robo fainali. Sasa ndiyo tunaanza mashindano, sasa ndiyo tunaanza kutafuta malengo tuliyojiwekea msimu huu. Robo fainali hayakuwa malengo yetu, robo fainali ilikuwa ni njia yetu. Tumeshafika kwenye njia yetu, sasa tunaelekea kwenye malengo yetu. Tushikamane wanasimba, tusimame imara wanasimba, tusimame pamoja wanasimba. Mwaka huu timu ya kufanya vizuri tunayo, nadhani mmeona wenyewe wachezaji bora tuliokuwa nao, makocha bora tuliokuwa nao, lakini umoja na mshikamano wa viongozi wetu tukiongozwa na rais wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Mohamed Dewji. Mambo hivi sasa yako bulbul ndani ya klabu yetu, tukisimamiwa shupavu kabisa na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu. Nami niko hapa kuwapa salamu zao ya kwamba mwaka huu wana Simba mtafurahi sana. Asanteni sana.
Muda wa kula ngoma.
Mmeupenda, mnautaka tena, mmeuzoea.
Tutaongea na viongozi wetu, na uzuri Mokola wako hapa ambao ndio wadhamini wakuu kwenye michuano ya kitaifa kwenye mechi ya robo fainali tutakapoenda kuanzia ugenini hapa Mwembe Yanga, tuweke TV kwa pamoja, tuangalie pamoja, na utamaduni huo utaendelea kwenye nusu fainali na fainali yenyewe. Lakini mechi ya marudiano, wana Simba wote tunawahitaji Benjamin Mkapa, mechi ya robo fainali bila kukosa. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kutuitikia, asanteni sana kwa kuja, tunawapenda sana. Moto ndo kwanza umeanza, tumerejea kwenye hatua zetu za kila siku, robo fainali. Sasa ndiyo tunaanza mashindano, sasa ndiyo tunaanza kutafuta malengo tuliyojiwekea msimu huu. Robo fainali hayakuwa malengo yetu, robo fainali ilikuwa ni njia yetu. Tumeshafika kwenye njia yetu, sasa tunaelekea kwenye malengo yetu. Tushikamane wana Simba, tusimame imara wana Simba, tusimame pamoja wana Simba. Mwaka huu timu ya kufanya vizuri tunayo. Nadhani mmeona wenyewe wachezaji bora tuliokuwa nao, makocha bora tuliokuwa nao, lakini umoja na mshikamano wa viongozi wetu tukiongozwa na rais wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Mohamed Dewji. Mambo hivi sasa yako bulbul ndani ya klabu yetu, tukisimamiwa shupavu kabisa na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu. Nami niko hapa kuwapa salamu zao ya kwamba wana Simba mtafurahi sana. Asanteni sana.
Muda wa kula ngoma.
Mmeupenda? Mnautaka tena? Mmeuzoea? Tutakachokifanya, tutaongea na viongozi wetu, na uzuri Mokola wako hapa ambao ndio wadhamini wakuu kwenye michuano ya kitaifa kwenye mechi ya robo fainali tutakapoenda kuanzia ugenini hapa Mwembe Yanga, tuweke TV kwa pamoja, tuangalie pamoja, na utamaduni huo utaendelea kwenye nusu fainali na fainali yenyewe. Lakini mechi ya marudiano, wana Simba wote tunawahitaji Benjamin Mkapa, mechi ya robo fainali bila kukosa. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kutuitikia, asanteni sana kwa kuja, tunawapenda sana. Moto ndo kwanza umeanza, tumerejea kwenye hatua zetu za kila siku, robo fainali. Sasa ndiyo tunaanza mashindano, sasa ndiyo tunaanza kutafuta malengo tuliyojiwekea msimu huu. Robo fainali hayakuwa malengo yetu, robo fainali ilikuwa ni njia yetu. Tumeshafika kwenye njia yetu, sasa tunaelekea kwenye malengo yetu. Tushikamane wana Simba, tusimame imara wana Simba, tusimame pamoja wana Simba. Mwaka huu timu ya kufanya vizuri tunayo. Nadhani mmeona wenyewe wachezaji bora tuliokuwa nao, makocha bora tuliokuwa nao, lakini umoja na mshikamano wa viongozi wetu tukiongozwa na rais wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Mohamed Dewji. Mambo hivi sasa yako bulbul ndani ya klabu yetu, tukisimamiwa shupavu kabisa na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu. Nami niko hapa kuwapa salamu zao ya kwamba wana Simba mtafurahi sana. Asanteni sana.